Emmanuel Mwakapotela.
Lionel Messi ameendelea kuthibitisha ubora wake pamoja na kuweka rekodi baada ya kuifungia mabao manne timu yake ya Barcelona na kuifanya timu hiyo kuendeleza rekodi yao ya kushinda mechi zote msimu huu kwa kuandikisha ushindi mkubwa dhidi ya Eibar na kumfanya yeye kufikisha mabao 301, idadi ya mabao ambayo amefunga Nou Camp katika kipindi cha miaka 13. Messi alianza kufunga kwa mkwaju wa penati na kuwaweka wenyeji hao kifua mbele kabla ya Paulinho kufunga la pili kwa kichwa kabla ya Denis Suarez naye kutikisa nyavu za wapinzani wao. Messi alifunga mabao mawili katika muda wa dakika moja kabla ya kugongeana vyema na Aleix Vidal na kufunga bao lake la nne dakika za mwisho kwenye mechi hiyo, ambapo vinara hao wa La Liga waliondoka uwanjani wakiwa na ushindi wa mabao 6-1. Na James Rodriguez alifunga bao moja na kusaidia kufungaji wa mabao mengine mawili katika mechi yake ya kwanza ya Bundesliga katika klabu yake mpya ya Bayern Munich. Rodriguez ambaye yuko Bayern kwa mkopo kutoka Real Madrid ya Hispania aliifungia Bayern bao lao la pili katika mechi hiyo ya ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya FC Schalke 04. Katika bao la kwanza, beki Nando alinawa mpira wa cross ya mchezaji huyo wa Colombia na kuwazawadia Bayern mkwaju wa penati ambao ulifungwa na Robert Lewandowski. Rodriguez akionyesha kandanda la kuvutia aliwachambua mabeki wawili kabla ya kumpasia kiungo Arturo Vidal akafunga bao hilo. Vijana hao wa Carlo Ancelotti wanaongoza ligi baada ya kushinda mechi 4 kati ya 5 walizocheza Borussia Dortmund. Hata hivyo, wanaweza kuwapita iwapo watailaza Hamburg leo. Nikiripoti michezo kimataifa.